Katika ziara yake katika shule ya walimu ya Tambach, Mosoriot katika kaunti ya Nandi na Kibabii katika kaunti ya Bungoma, Magoha amesema kuwa ziara yake ni kuhakikisha kuwa shule zote ziko imara tayari kwa ufunguzi. Katika shule ya walimu ya Tambach, Magoha amesema kuwa bado shule ina kibarua ya kuafiki malengo kutoka Wizara ya Afya pamoja na ile ya kuweka vituo vya kunawa mikono, mashine ya kupima joto pamoja na kuweka mita 1.5 ili kukabili uwezekano wa kusambaa kwa virusi vya COVID-19.
This is going to be a continuous exercise where I'm not able to lead it myself, the PS or other senior members of my team will lead it. And Your Excellency, we want to assure you that only those institutions that conform shall open. It doesn't have to be everybody. But I think most of them can open if they are ready and malleable to rearrange their systems. You have seen me walking through the kitchen. Most of the COVID spreads through the kitchen staff. And we have advised the principal that she needs many more water points in the kitchen for the staff to wash their hands abnormally, not normally. Normally they have maybe one water point.
Magoha amesema kuwa japo shule zitarejewa mwakani, mitandao ya kijamii itafanya kazi sawia na kuwapa nafasi walimu kusomesha wanafunzi vijijini kwa mipango ili kuona kuwa wanafunzi wanasoma tayari kwa muhula upya mwakani.
Learning has definitely not stopped. I went further and said we must continue to provide e-learning support to as many children as possible. So all those our collaborators who are helping us to get e-learning to our children must continue to do so. I also said that none other than His Excellency the President had said that now that the children are going to be at home a little longer, we should organize ourselves in estates and villages, because teachers are all over the place. And as long as they keep the distance, they can be taught in those surroundings.
Waziri Magoha amesema kuwa wana mipango ya kuimarisha shule zote tayari kupokea wanafunzi mwakani.
To expect us to give money as capitation when the children are not there is not reasonable. We'll work through this with the PS and the Treasury to find out, because we are going to need a lot of money to prepare the schools for the time that they are going to open. And maybe if we agree that the money comes for specific purposes, then it will be released. I believe that part of the capitation may be released for purposes, but perhaps you would like to add.
Akigusia shule za kibinafsi, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa ni wajibu wao kushughulikia walimu wao kupitia masomo ya mitandao ya kijamii.
So there would then be no reason for most of them to close, because the parents would sit with the schools and agree that if it is 50% of the fee or 60 or 70 that we are going to pay, that should be enough to make sure that they pay the staff salaries, they maintain the schools, and just keep a small profit, which is enough during this crisis.
Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang wanashughulikia kujenga upya shule ya wasichana ya Litera katika eneo la Chesegon baada ya kusombwa na mafuriko ulioshuhudiwa mwezi wa 3 mwaka huu.
They have almost resolved that they will need a new site. And that is what,
Says the land is there.
yeah. Yeah, so that is what we are working on, and the school will be put up.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet nikiarifia Dira Tandao TV, langu jina ni Christopher Kipsang.